Diamond Platnumz kwa sasa hivi anatimiza miaka 10 kwenye mziki wa Bongo Flava. Alianza mziki mwaka 2009 na leo ni mwaka 2019. Kwa hiyo kuna miaka 10 hapo tayari zimeshapita, au sio? Sasa aliweza kuwasanua mashabiki kipindi kile yuko Guinea Bissau kwenye show yake. Aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuambia kwamba bwana, mwaka huu 2019 ataenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye mziki wa Bongo Flava. Na kuweza kusema kwamba miaka yake 10 ya Bongo Flava ataenda kuifanyia kwao huko Kigoma. So unajua Diamond Platnumz ni kabila fulani hivi tunawaita Waha, au sio? Kwa hiyo amesema kwamba ataenda kusherehekea na watu wa kwao, mjomba, shangazi, sijui bibi, wote hao ataenda kusherehekea nao huko kwa pamoja. Kwa hiyo amewaahidi wa Tanzania kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2019 atakuwa Kigoma kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. So unajua tena Diamond Platnumz kwa sasa hivi amesha change kabisa lifestyle yake katika swala zima la muziki. Anapigia show kwenye viwanja na sio tena kwenye clubs, au sio? Ya, apigi show kwenye kaukumbi kadogo labda sijui nini, anapigia show kwenye viwanja. Tulimuona Sierra Leone alipigia show kwenye uwanja, tukamuona Guinea Bissau akapigia show kwenye uwanja, na sasa hivi tunamuona Kigoma huko atapigia show kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz tunaweza tukasema kwamba ameimprove. Tunaweza tukasema kwamba miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava ameweza kuifanyia haki za Swahili.
Si haya bana. Bana. Kwa hiyo hii katika sema kuchaji unaweza ukaja na multi plug ambayo ukaweka hapa extension ukawa unadamshi, sio?
Extension,
100% sure. Kila kitu kiko sahihi. Hapo hapo anajaribu kuyapanga mabehewa. Kiufupi tu nikwambie kwamba habaki mtu Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi tumeshasetiwa siti za watu wangapi Juma? Watu
Tumeambiwa tuna wifi.
hii kwa chini
Itakuwa 108 vitanda.
Karibia 300. Kama rudi nyuma. Inaenda Buguruni?
Railway kwa sababu ya kuhakikisha balaa linakuwa balaa, balaa linakuwa zito. Yaani mambo mnayoona hayo yanaanza kuiva. Kigoma, Kigoma, Kigoma. Natamani mjue kitu kinachokuja. Nadhani mkiona hizo njia za treni mnajua kabisa kama mambo yametaradadi. Ehe, niko hapa. Mambo yanakwiva tarehe 31 Kigoma. Kuja ndani huku kuhakikisha taratibu zinakamilika vizuri. Treni liko safi. Tunaenda kutazama, kukagua treni muda huu. Ehe, kuhakikisha mambo yako bie. Balaa zito, tunasafiri vyema. Ile kwetu migebuka wese na ukali wa mwogo akawa mwogo ndo vimefanya nikawa damu kwa vitenge na mashuka miksa na chumvi kidogo. Ya leo uzebazeba ya sasa so kama ya zamani, kasoro ya leo yeah. Mambo yanataradadi Kigoma.
Nipeperusha vyema bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania na hata dunia nzima. And of course, sasa hivi ukimwongelea msanii bora Afrika Mashariki, Afrika, basi kwenye tano bora huwezi kumwacha kumwongea Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, msanii ambaye anapeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava, ni msanii ambaye anajielewa, ni msanii ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo aliweza kuwasanua mashabiki kwamba tukutane Kigoma tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2019, ambapo Wakristo atakuwa anasherehekea siku yao ya Christmas. Basi Diamond Platnumz atakuwa anasherehekea pia miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa leo ameweza kuachia tena caption ambayo ametuandaa, yani unajua zile maandalizi ya hiyo show itakuwaje na vitu kama vile, na ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kutuonesha kitu ambacho kitaenda kufanyika. By the way, nikusanue kwamba ni bonge la show. Hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz leo ameamua kutusanua mashabiki kutumia ukurasa wake wa Instagram, na ukiangalia hapo hivi anaongea maneno mengi mengi sana. Anawaandaa watu wa Kigoma, lakini pia anawaandaa watu wa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kwamba tarehe 25 basi ataenda kukinukisha huko. Anasema kwamba yeye anasherehekea apigi tu, apige chezi chezi club na nini, ila anapiga show, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz ameamua kushare na Watanzania, lakini pia marafiki zake, ndugu zake na watu ambao wanamzingira, mashabiki zake, kwamba tarehe 25 basi wakutane kwenye viwanja vya Lake Tanganyika ili waweze kukinukisha. Ukimwangalia hapo hivi anasema kabisa kwamba siku hiyo bwana anatuandaa kisaikolojia, yani itakuwa ni bonge la show, ni bonge la show ambalo never happen. Unaona? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hiyo show mimi sipatii picha, lakini maandalizi yake kama haya basi itakuwa naona kabisa ni bonge la show. Na alisema kwamba atakapoenda kule atapanda behewa, au sio? Atachukua kabisa behewa moja, yani wakae kama timu ya WCB, mashabiki wale, naona behewa moja la treni, alafu akasema kwamba atachukua na behewa lingine tena, watu wakae wale bata mle, unaona eh? Kwa hiyo itakuwa ni bonge la safari, at the same time itakuwa ni bonge la show ambalo litaenda kufanyika kule. Sisi yetu macho tusubirie tuone Diamond Platnumz atafanya nini, lakini ninavyojua ni kwamba Diamond Platnumz hajawahi kutuangusha kabisa mashabiki. Akisema anaenda kukinukisha, basi jua anaenda kukinukisha kweli kweli, na akisema kwamba basi hapa tunaenda kufanya vitu vya kawaida, basi jua anaenda kufanya vitu vya kawaida kweli kweli. Mimi niseme tu chao, shusha komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki kistori ambacho nimekuletea. Unaweza kuongea chochote bwana, kwamba vipi, unasemaje kuhusiana na miaka 10 za Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia unasemaje kuhusiana na kaka story kadogo ambacho nimekuletea, kamekutouch au not? Bwana, tusikutane tena baadaye endapo Mola akijali. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, ili uendelee kuwa wa kwanza kuwa close na sisi, basi gusa button ya neno subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza alama ya subscribe, then ibonyeze na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzidaka updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of